السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Leo mara nyingine tunakutana katika sehemu hii kwa ajili ya kukumbushana na kunasihiana yale ambayo yatakayonufaisha nafsi zetu katika huu ulimwengu na huko akhera tunakoelekea. Pamoja na nasaha tutazozitoa na maudhui, bado tupo katika masiku bora, masiku matukufu ya mwezi wa Dhulhijja ambayo michana yake ni bora kuliko hata yale masiku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tupo katika ibada, usisahau kwamba tupo katika ibada licha ya kwamba tupo katika maeneo ya vyuo. Ndugu zangu wanafunzi, maudhui ambayo utakiwa ni iwasilishe leo, himizo juu ya jambo la ndoa. Sasa sehemu hii tulionayo inahitaji uharaka. Taigawa maudhui hii katika sehemu kuu nne. Sehemu ya mwanzo tutazungumzia jambo la ndoa kwa ujumla wake, namna gani Uislamu ulizungumza. Kisha tutazama katika Qur'an ndoa imetajwa katika mahimizo yake. Kisha tutazama katika Sunna, kisha tutazama muda ukitosha jambo la uchumba na namna zake na sifa zake za huyu mchumba katika Uislamu. Tukianza na jambo la mwanzo, jambo la ndoa, tufahamu anna Allah azza wa jalla karrama al-insan wa faddalahu ala sa'iri al-makhluqat. Allah amemkirimu mno mwanadamu na akamfadhilisha juu ya viumbe vyote al-ardhiyya vilivyopo katika huu ulimwengu, na Allah akamuweka mwanadamu katika maqam al-khilafa fil ard, yeye ndio awe msimamizi katika huu ulimwengu. Wa adhhara fadlahu, na Allah akadhihirisha fadhila zake mwanadamu juu ya jambo hilo. Sisi tunafahamu Allah alivyomuumba mwanadamu na yale aliyowaambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka pale Mola wako alipowaambia malaika kwamba mimi nataka kuweka katika ulimwengu khalifa, wakasemaje? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, unamuweka katika hiyo dunia yule atakayefanya ufisadi, kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddis lak, na sisi tunakusabihi kwa kukuhimidi wewe na kukutakasa Mola wetu. Allah akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua mambo ambayo nyinyi hamyajui. Kisha aya za mbele Allah akamfundisha baba yetu Adam al-asma, majina ya kila kitu. Na hii ni moja katika ilmu, moja katika Njia za kusoma ni mtu kujua vitu vilivyomzunguka, majina yake na manufaa yake. Kwa hiyo akazitaja aya zenye kuonyesha nafasi ya mwanadamu na yale ambayo aliyoyataja malaika kwamba sisi tunahofia mwanadamu huyo atafanya ufisadi, atafanya kadha, lakini Allah akawaambia mimi najua yale ambayo nyinyi hamyajui. Kwa maana Allah akamfanya mwanadamu kuwa ni khalifa. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, la budda idhan an yunadhima Allahu lihadha almakhluq alladhi istakhlafahu fil ardi sha'nan min ahammi shu'uni wujudihi. Allah lazima apange utaratibu kwa huyu kiumbe ambaye aliyemleta katika huu mgongo wa ardhi na kumfanya yeye awe ni khalifa, ampangie katika yale mambo yake muhimu ya kuwepo kwake katika huu ulimwengu na uhai wake. Wa huwa amru takathurihi, nayo ni jambo la kuwa wingi mwanadamu. Vipi mwanadamu mmoja aliyeumbwa akatolewa Hawa pembezoni mwake, wakawa wawili hawa, vipi watakuwa wengi katika huu ulimwengu? Watanasuli, na kule kuzaliana kwao, watandhimu alaqatu dhakari bil untha, na ule uhusiano uliopo baina ya mwanamke na mwanamume. Allah azza wa jalla akaweka sheria ya azawaj, jambo la ndoa, wanadhamahu lahu, na akalipangia taratibu zake, wabayana lahu kulla ma yahtaju ilayhi min ahkam, na Allah akabainisha kila ambacho kinahitajiwa katika hiyo ndoa na hukumu mbalimbali. Kwa hiyo sisi tukitazama Qur'an kwa jicho la kuzingatia, tutazikuta baadhi ya sura kamilifu zinazungumzia ahkamu zawaji, hukumu za ndoa na yale ambayo yenye kufungamana na ndoa. Hii ni katika yale yenye kujulisha ala hirsi alislam ala mawdhu'i zawaj, pupa ya Uislamu katika maudhui ya ndoa na umuhimu wake mkubwa katika maisha alionayo mwanadamu. Ndugu zangu, natakikana tufahamu kwamba ndoa min a'zami ni'am, ni katika neema kubwa mno. Ndoa ni katika neema kubwa mno ambazo Allah alizomtunuku nazo mwanadamu, na haya yanaonyesha uwepo wake Allah, yanaonyesha utukufu wake Allah. Katika sura Ar-Rum aya 21 Allah anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kukuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wake, litaskunu ilaiha, lengo la wake hao mpate kutulizana. Aliyeoa anapata utulivu, ambaye hajaoa au kuolewa hana utulivu. Hata ukimwona ametulizana, akili yake inakuwa haiko sawa vizuri. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu kuwa na mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun, katika hilo kuna alama nyingi kwa watu wenye kufikiria. Kadhalika ndoa ni sababu ya kukua jamii ya kibinadamu, na ndio jambo ambalo lenye kuleta mapenzi na yani taawun, kusaidiana baina ya watu, kwa sababu yule aliye mbali atakuwa karibu kwa sababu ya ndoa. Unatoka hapa unaenda kuoa Kigoma, au mwanamke anaolewa Kigoma, atoka Unguja kaenda Kigoma. Kwa hiyo aliye mbali amekuwa karibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jambo la ndoa. Na yule aliyekuwa mgeni anakuwa ni mwenyeji kwa sababu ya jambo la ndoa. Na ndio maana Allah akasema, wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihra, na yeye ndo ambaye aliumba kutokana na maji viumbe, tena akajalia nasabu na ukwe. Kwa hiyo kuna nasabu ambayo mtu anazaliwa nayo na ukwe katika jambo la ndoa. Wa kana rabbuka qadira, na Mola wako akawa ni mwenye uwezo juu ya kila jambo. Kama vile ambavyo katika hili jambo la ndoa tunapata hifdhan lilansab, kuhifadhi nasabu. Mtu akiulizwa, ehe, wewe ni nani? Mimi fulani binti fulani au bin fulani fulani, nasabu yake imehifadhika kwa sababu ya ndoa. Na ikiwa watu watakwenda kama vile wanyama wanavyoishi, matamanio yamewajaa, wakamaliza shida zao, kikapatikana kizazi, huyo kakosa kuhifadhi nasabi yake, akamleta mtoto katika njia isiyokuwa ya kisheria. Na hii ni katika aibu na ni jambo baya kwa mwanamke wa Kiislamu kulifanya jambo lenye sura hiyo. Ndugu zangu, Uislamu umehimiza jambo la ndoa.
Bali zimekuja aya ndani ya Qur'an zenye kuonyesha wajibu wa kuliendea jambo hili kwa yule mwenye uwezo. Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Aya hiyo ukisikia wanawake wanakasirika, lakini sipo huko kwanza. Oweni, fankihu, hii ni amri inayofidisha wajibu wa kuoa kwa yule ambaye atakayekuwa na uwezo. Ma taba lakum, wale walokuvutieni, minan nisai, katika wanawake, mathna wa thulatha wa ruba', wawili wawili au watatu au mtu awe wanne. Lakini imekuja amri katika jambo hilo kwa yule ambaye mwenye uwezo juu ya jambo la ndoa. Kadhalika Allah anasema kuhusiana ndoa na mke na mume, anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hao wanawake ni nguo zenu nyinyi na nyinyi wanaume ni nguo zao. Allah azza wa jalla akajalia mwanamke kuwa ni nguo ya mwanamme na mwanamme kuwa ni nguo ya mwanamke. Kivipi? Ay an yakuna kullu minhuma ja'alu li sahibihi libasa, awe kila mmoja kwa mwenzake amefanywa kwamba ndo nguo, kila mmoja kwa mwenzake amefanywa ni nguo. Litajarrudihima inda an-nawm wa ijtimaihima fi thawbin wahid, kwa kule kuvua kwao nguo wakati wa kulala na kukusanyika wao katika shuka moja. Hili ni kwa wanandoa. Wandhimami kulli wahidin li sahibihi, na kule kujikombatisha kila mmoja kwa mwenzake katika daraja ya kuwa ni kama vile nguo ambayo mtu anaivaa katika mwili wake. Kwa hiyo Allah akamfanya yule aliyeoa kuwa na hifadhi ya nguo, na yule ambaye hana mke au hana mume ni kana kwamba mtu anatembea uchi kwa sababu amekosa vazi la kumsitiri, amekosa vazi la kumsitiri. Allah anasema ndani ya Qur'an kwa wale ambao hawawezi jambo la ndoa kwa kisingizio tu cha maisha, Allah anasema wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum, waozesheni wale wajane kati yenu nyinyi na waja wema katika watumwa wenu, wa imaikum, na wale wajakazi wenu, iyakunu fuqara, ikiwa watakuwa ni masikini, yughnihimullahu min fadlihi, Allah atawatajirisha kwa fadla zake. Kwa hiyo man arada alghina, anayetaka utajiri, falyabhath fi zawaj au falyataharra fi zawaj, au tafute utajiri katika ndoa. Ukitaka kuwa tajiri we ingia kwenye ndoa. Hujasikia mtu kwamba akawa tajiri alafu hajaoa barobaro, tajiri mkubwa, yani huyo utakuwa kaiba tu au karithi. Lakini mara nyingi anayetaka utajiri ule wa kuusaka ule aingie katika ndoa. Na utajiri uko namna nyingi, utajiri wa watoto, utajiri wa riziki, utajiri wa ilmu, hata ufahamu wa vyuo vikuu, GPA yako iwe nzuri, oa. Watu wengine wanadhania mtu akioa ndo sababu ya kufeli. Wewe unaambia kwa hiyo utaki kuolewa? Ah, mie unajua bwana, jambo la kuoa la kushughulisha. Lakini watu wenye kusema hivyo kuna maneno yao mbele nitayataja. Kisha akawaamrisha wale ambao la yastati'una az-zawaj bisababi al-ajz, wale ambao hawawezi kuoa kwa sababu ya kushindwa. Mtu hali yake ni ngumu, bumu lenyewe la tabu, anapata uzito kwa sababu ya kipato. Basi akawaambia an yatahammalu wa an yatajammalu bisabri, wajipambe kwa jambo la subira, wa an yata'affafu hatta yuyassira Allahu lahum, na wajizuie mpaka Allah atapowawepesishia. Anasema Allah, waliyasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi, na wajizuie wale ambao hawawezi kuoa mpaka pale ambapo Allah atapowatajirisha katika fadhila zake. Kwa hiyo la mwanzo mtu aliendee jambo la ndoa, ikiwa ameshindwa kuliendea jambo hili afanye subra, afanye subra. Na tutaeleza namna gani kijana wa Kiislamu awe na subra katika jambo la kushindwa katika hii jambo la ndoa. Kadhalika Allah akataja kwamba jambo hili la ndoa ndani ya Qur'an ni sunna ya manabii, sio jambo jepesi kwamba mtu akaona Mie bwana, mipango yangu mpaka nimalize digrii ya mwanzo, digrii ya pili, digrii ya tatu. Tena mwanamke anasema hivi, hivi kuna wanaume wanakusubiri wewe umalize vyote hivyo, ushaanza kuzeeka. Kwa nini? Kwa sababu wewe unahangaikia dunia, halafu uwe nani? Halafu iweje ukishamaliza digrii zote hizo tatu, wewe mtoto wa kuzaa, kwa kulea na kufanya majukumu yako hayo huja kuyafanya katika utu uzima wako, ushaanza kuwa kizee. Yani mwingine anaolewa mpaka mtoto yule anayemzaa anaanza kumwita bibi kwa vile alivyo, au mwanamume anaitwa babu. Hilo si jambo litakiwalo. Kwa hiyo Allah akataja katika sunna ya manabii na neema aliyowapa ni kuwafanya wawe wameoa na wana vizazi ambavyo wako navyo. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, na sisi tulipeleka mitume kabla yako tukawafanya wawe wanawake ambao wamewaoa, kadhalika na vizazi ambavyo wako navyo, ambao hawa ni bora katika wale walioteuliwa katika ulimwengu huu, bora ya viumbe, lakini Allah akawafanya wao ndio wawe waume na wakawa wana vizazi na wanawake ambao wanawasimamia katika majukumu yao. Kwa hiyo katika ukamilifu wa mwanadamu ni kupambwa na jambo la ndoa, ili ukamilike, uwe sawa katika mambo yako, kwa sababu wewe unaamka, sio unaamka vibaya, akili haiko vizuri, una stress zako, mambo yako, unaona uko tafrani. Ungekuwa na mwenzako angekupepea, angekuliwaza, angekupa maneno mazuri, ungejiona wewe ni mfalme. Lakini sasa umelala na mwenzako, asubuhi mshaanza kununiana, sababu haijulikani. Wewe unaona kama naumwa, sasa atajuaje kama wewe unaumwa? Ni daktari. Lakini watu wamelala pamoja watachukiana asubuhi kwa sababu jinsia moja. Huyu ni mwanamke kalala mwanamke mwenzake, na huyu ni mwanamume kalala mwanamume mwenzake. Akivimba mmoja, mwingine anafanya safura, hakuna kinachopatikana. Lakini ingekuwa uko na mwenzako ambaye mawazo yako ndo mawazo yake, yule mwanamke ambaye uzito uliokuwa nao ndo uzito wake, atakuuliza, utayatoa, atakupa faraja, utaamka wewe kama rais, mambo yako yako vizuri, unakwenda ukiwa unajitawala kabisa. Kwa sababu gani? Nyumbani kumetengezwa vizuri, kizingiti cha nyumbani kiko vizuri. Kwa hiyo Allah akajalia katika sifa za waja wema ambao Allah azza wa jalla aliwateua katika ulimwengu. Tazameni katika mambo mema ambayo Allah aliwapa, wanamuomba Mola wao kitu gani? Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Ewe Mola wetu, tupe sisi katika wake zetu na vizazi vyetu vitulizo vya macho. Kwa maana hata kama mja mwema alikuwa anaomba hili, ampate mke, apate kizazi ambacho kitachokuwa tulizo la jicho lake. Akimuona mwanamke furaha yake inazidi, hatamani kutoka ndani ya nyumba, hana mipira, hana siasa, mke wake ndio kila kitu kwake, kwa sababu yupo ndani. Kadhalika yule mwanamke akimuona mumewe vile alivyo, furaha yake inazidi, anapata utulivu. Anaulizwa umempenda nini? Kumbe mwenyewe amekufa pale, ana vitu vingi vinamsumbua vya mapenzi kwa yule mwenzake, lakini watu nje hawajui. Hii ni qurrat a'yun, ikawa anamwamrisha katika mambo mema, anaishi naye vizuri. Kwa hiyo katika ukamilifu wa neema pia watakaoipata watu wa peponi siku ya Kiyama, watajaliwa wao na vizazi vyao, wao na wake zao au waume zao, wamekusanywa wote wakiwa pamoja katika hali hiyo. Allah anasema ndani ya Qur'an, jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab. Hizo ni pepo za adni zilizokuwa nzuri watazoingia wao na wale waliotengemaa nao katika wazazi wao na waume zao au wake zao na vizazi vyao, na malaika watakuwa wanaingia kwa wao katika kila mlango wakiwapa bishara iliyokuwa njema. Hizi ni baadhi ya aya ambazo zipo ndani ya Qur'an zinazotaja jambo la ndoa na umuhimu wake na nafasi yake katika Uislamu. Njooni katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza tunachojifunza, Mtume wa Allah alioa na akasifika na sifa ya ndoa, naye ndiyo sayyidul anbiya wa imamul mursalin wa khatamuhum, naye ndio mwisho wao alayhi salatu wassalam. Fakana khairul azwaji Khairul azwaji wa akramuhu, alikuwa ni mbora ya waume, kadhalika mwenye ukarimu zaidi, na alikuwa ni mpole mno kwa wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora kwa mke wake nyumbani. Yani kama mtu ni mbora katika jamii, yule mbora kwa mkewe. Kuna watu wengine nje ni wazuri, wapole, wataratibu, lakini wakiingia nyumbani kama vile simba, hakuna anayefuraha, mpaka mtoto anajitia chini ya mvungu, anamkimbia baba yake, au anajitia maradhi hapo hapo. Anasema mbora wenu ni mbora wenu kwa mke wake, wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Kisha akasema katika nyingine, inna min akmalil mu'minina imana ahsanuhum khuluqan wa altafuhum bi ahlihi, hakika katika waumini waliokamilika zaidi kiimani ni wale ambao ni tabia nzuri zaidi na wale ambao ni wapole kwa wake zao majumbani. Katika yale ambayo Mtume aliyoyahimiza hasatan kwa shabab vijana ni jambo la ndoa. Akasema ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, man istata'a minkum alba'ata, yoyote mwenye kuweza kwenu nyinyi zile pirika za ndoa, kumsimamia mke, kufanya tendo la jimai, akawa anaweza, faliyatazawwaj, basi na aoe. Njia si kutafuta kimada, kwa sababu humu vioni humu kuna group discussion hizo za watu wawili tu za pair. Hao wanaweza wakadiscuss swali moja masaa 8. Unajiuliza hao discuss kitu gani? Ukiingia wewe sharifu, yani kuwakuta wamekaa kwenye vile vimbweta vile au katika zile sehemu, watizame tu, na madhara yanajitokeza, madhara yanajitokeza. Mwaka wa mwanzo wako pamoja kwa sababu wanashare bumu, mwaka wa pili wako pamoja, kumbe mwanamume ana lake jingine pembeni. Mwaka wa tatu ugomvi wameachana. Mtu anakuja kuolewa na mume mwingine, mawazo yake yapo kwa Juma, huyo alikuwa naye chuo kikuu. Haya wanawake anasaidia hivi, mpaka unamwekea chai bwana Hassan, unamtajia karibu bwana Juma yule wa chuo. Faida yake nini? Kwa sababu wewe umeolewa tu, ushakosa mtu, huna. Ndio maana tukasema ikiwa nyie mshapendana kweli, si mpo chuo miaka 3, si muoane? Ah, baba atukubali. Ah, mwambie baba sisi tuozeshe, sherehe ya kuifanya baada ya kumaliza chuo. Tatizo liko hapo. Mtakaa chumbani na discuss vizuri, mtakaa jikoni mnapika pamoja, mtihani mtasolve vizuri, hakuna tabu. Lakini hapa mnamezeana mate tu, swali hilo moja halimalizi. Mnatia na kupiana nasaha tena, kuna maustazi na maustadha wengine wapiana nasaha, kumbe wanatongozana hapo hapo. Hali katika mambo ya haramu ambayo madhara yake ni makubwa. Maustazi mtasamehe. Mtume anasema man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, anayeweza miongoni mwenu nyinyi taratibu za ndoa na aoe. Kwa nini aoe? Fa innahu aghaddu lilbasar, kwa sababu jambo la kuoa litamfanya ayafunike macho yake vizuri. Si unaye nyumbani anayekutibu kiu yako, hawa makurubebe wa nje hakushughulishi wewe, ushatulizana, uko na amani, apite atakayepita hakusumbui. Lakini rafiki yangu ukiwa hujaoa mpaka kwenye swala na kujia hivi, ile ngoma si mchezo ile, chuoni hakuja vile, ndio hivyo. Mtu anamkuta tahiyatu anaisoma kwenye sijui wapi, mara alhamdu kisoma huku, kwa sababu ya haya mambo. Na muda mwingine usingizi hauji, mtu anakaa hivi, yule Mayasa ndio alivyojibu vile, unamwaza Mayasa. Au wengine wanaingia madarasani mapema kuona wanawake wanapoingia na wanatoka mwisho, na mkuta mtu anafanya kama afanya discussion hivi, kumbe kakaa anazama wanawake wanaoingia, na mwanamke naye anazama hivyo hivyo, anatazama vibenteni hivyo vilivyoingia, vinavyoingia vinavyotoka. Sasa faida yake nini? Inakuwa aghadhu lilbasar haipo, halafu wa ahsanu lilfarj, na ndoa inamfanya mtu kuhifadhi utupu wake. Huu utupu ule haui kama mtumba, kila mmoja anaokamata alafu anaurejesha. Kuna baadhi ya wanawake wako hivi mpaka siku anaolewa hakuna jipi ambalo kwake liko pale, yaani kila kitu kishamaliza, mimba tu alitoa. Sasa wewe mwanamke wa Kiislamu, wewe mwanamke wewe wa Kiislamu umekosa aibu ukakaa na mtu ambaye hajakuoa.
Mkafanya mambo ya wenye ndoa. Wewe unakusudia nini katika uhai wako? Unatafuta jambo gani? Utafuta maradhi au unatafuta mtoto au unatafuta kitu gani? Na wengine anakuambia mimi mtoto wa mjini, sipatikani bure bure. Kwa hiyo inakuwa kuna nusu nusu tu, hamalizwi yote, lakini kishazoea, mara yuko na huyu, mara yuko na yule, mara anarejeshwa kama chupa ya bia vile, kakamatwa na huyu, mara kakamatwa na huyu. Unajishushia nafasi yako, heshima yako. Anayekutaka aje kwenu katika misingi yake kisheria. Huo ndio utu wako mwanamke wa Kiislamu. Isiwe kama mpira wa kona, kila mtu anautaka, alafu siku ya mwisho unaachwa. Hakuna aliyekuoa. Na mfahamu uko nje pia wanawake wa vyuo vikuu mnakimbiwa. Usione kwamba mimi nishakuwa na digrii yangu ndio watu wananitaka. Sababu wengine wanakimbia, anasema bora nitafuta darasa la 5, hata kutuma message ya jui, yule ndo mzuri. Kwa nini? Kwa sababu ya haya ambayo mengine yanapatikana humu, watu wanaathiriana humu. Utasema mtu na mkewe, alafu miaka mitatu kishamaliza hakuna kinachoendelea, wanaanza kununiana, mwisho tena kwa kawaida wajakutana huko kazini, wanaombana msamaha, huyu ana mke wake, huyu ana mume wake, lakini athari katika nafsi imebaki, athari katika nafsi imebaki. Na hili ni jambo baya. Hakuna kitu kizito kama mapenzi, hakuna kitu kizito kama mapenzi. Watu mpaka akili zao zinafyetuka kwa sababu ya mapenzi. Tena mwanamke kwa ni mlaini, anatoa kila chake, kila chake anakitoa, anampa bwana, anampa bwana, anaambia tafuta kiwanja tuanze kujenga, mwenzake anafanya yake. Kuna kiwanja sasa hivi. Kadhalika Uislamu ukahimiza jambo la ndoa na ukakataza tabattul. Tabattul maana yake ni mtu kuacha ibada ya ndoa kwa lengo la kufanya ibada. Akasema mimi bwana najikita na ibada tu, sitaki mambo ya ndoa. Mtume alikuwa na ndugu yake anaitwa Uthman ibn Mad'un, ndugu yake wa kunyonya pamoja. Alikuwa Uthman ibn Mad'un anataka awe mtawa, manake awe ni mtu wa ibada tu, akate katika baadhi ya maeneo yake ya mwili, asiwe na hisia za mapenzi, ajikite katika ibada. Faraddahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akalirejesha jambo hilo, Mtume akalirejesha jambo hilo. Na pia kile kisa cha wale masahaba watatu waliokuja katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakauliza kuhusiana na ibada zake Mtume, wakaambiwa Mtume anafunga, anakula siku nyingine, Mtume anasali usiku, analala, Mtume anachanganyika na wake zake. Kila mmoja akaeka azma, kwa sababu alimpa udhuru Mtume. Kwa nini? Kaannahum taqallu, walizidogesha zile ibada zake, wakampa udhuru Mtume, kisha samehewa dhambi zake zilizopita na zinazokuja. Kwa hiyo kila mmoja akaeka azma. Mmoja akasema ana asum wala uftir, mimi siku zote nitafunga sitokula mchana. Mwingine akasema ana usalli wala arqud, mimi nitasali siku zote wala sitolala. Mwingine akasema wa ana a'tazilu nisa, mimi sitooa, sitochanganyika na wanawake, nitajikita katika ibada. Aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa habari ya hawa watu watatu, akakasirika sana, akawaambia ana akhshakum lillah, mimi ndio mwenye kumwogopa zaidi Allah kuliko nyinyi. Akasema mimi na sali, nafunga, nalala, nakula siku nyingine mchana, wa uashiru nisa, nachanganyika na wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yule ambaye atakayejiepusha na mwenendo wangu akauchukia sio katika mimi. Halafu pia kuonyesha nafasi ya ndoa katika Uislamu, sisi tumehimizwa juu ya jambo la kutoa sadaka. Kila kiungo cha mwanadamu asubuhi kikiamka kinauelemea ulimi, na kiungo hichi kinahitajika kutolewa sadaka, viungo 360. Mtume akataja katika sadaka hizo pia akataja akasema, inna bikulli tasbihatin sadaqa, tasbih ni sadaka mtu atakayoifanya, takbiratin sadaqa, akasema Allahu akbar ni sadaka, wa kullu tahmidatin sadaqa, kumhimidi Allah kusema alhamdulillah, tahlil kusema la ilaha illa Allah, kuamrisha mema. Akasema Mtume wa fi bud'i ahadikum sadaqa, katika utupu wa mmoja wenu pia kuna sadaka. Utupu wa mmoja wenu, mwanamke au mwanamume, pia kuna sadaka. Masahaba akashtuka, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwata wa yuthabu alayhi, hivi mmoja wetu anakidhi matamanio yake halafu anaandikiwa thawabu? Yani mtu amekaa na ahli yake akafanya jambo, kuna mathawabu anapata. Wewe ngapi unazikosa? Kila siku unateseka, unaota mandoto yasioeleweka.
Kuna watu wanaota wanafunzi tu, leo kamwona Mayasa, kesho Hadija, kesho sijui nani, anamuona tu, kumbe sheitani anamchezea. Sheitani wa chuoni huko anakaa huko kwenye mipira sina kwenye nini, anamchezea kila siku. Mtume anasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, katika utupu wa mmoja wenu kuna ujira. Wakaambia ya Rasulullah, kuna ujira katika ile? Wakaambia naam. Araaitum law wad'aha fi haram, hebu niambieni ule utupu wake angeweka katika sehemu ya haram, akana alayhi wizr, angekuwa na mzigo wa dhambi? Akasema naam. Kadhalika idha wad'aha fi halal kana lahu ajr, vile vile atapoweka utupu wake katika sehemu ya halal itakuwa ana ujira. Kwa hiyo mtu anapofanya jimai na ahli yake anapata thawabu katika hilo. Thawabu ngapi nyinyi mnazikosa kila siku? Mnazikosa thawabu ngapi? Tizama pia tonge anaomlisha mtu mke wake anaandikiwa ujira, hata lukmata taj'aluha fi fai imraati sadaqa, mpaka tonge unaomlisha mkeo. Hapa si mnalishana usiku usiku, mchana watu watakuwa nini? Mmekamata hivi, mmekaa mna discuss, nilishe nilishe, mtu analishwa wakiwa wajificha. Sasa ile ni dhambi. Sasa ukifanya kwa ahli yako unapata ujira katika hilo, tena ujira mkubwa mbele ya Allah azza wa jalla, tena ujira mkubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Tizameni kuonyesha nafasi ya ndoa katika Uislamu. Mtume anasema idha tazawaja al-abdu faqad istakmala nisfa dinihi, atapooa mtu kishakamilisha nusu ya dini yake. Mtu akishaoa au mwanamke kishaolewa, nusu ya dini kishaikamilisha. Falyattaqillaha fi nisfi albaqi, amche Allah azza wa jalla katika nusu iliyobaki. Kwa maana nusu ya dini ipo katika nini? Ndoa. Sasa ubarobaro manake huu ni shari, na tukikuona wewe bwana huowi unatupa wasiwasi, ima wewe mgonjwa au una matatizo, sijui lipi jepesi, au muovu au mgonjwa au una uwezo. Lakini mtu uwezo anao na anamhudumia mwanamke, naambia wewe babu, wewe sikukuu inakuja hiyo, mimi sijapata dira. Lakini anatuma pesa kwao huko, mama yake dira la kuvaa hana, yeye huko anakihudumia kijana funzi ambao wanasoma pamoja, alafu anapata bumu moja. Au mwanamke mwingine, kuna wanawake wakipenda wanakuwa kama kupe hao, hawabanduki, akitakiwa hatakiwi, yeye yupo tu pale, wanamwaga pesa nao balaha, pesa zote anapewa mwanamume, tena upendeze pesa huyo bwana kishakula, hana upendeza na chochote. Siku ya siku watu wanaanza, alafu anayazungumza yapo, ndio maana mnacheka cheka hapa. Mtume anasema katika hadithi, Mtume anasema katika hadithi, ad-dunya mata'un, dunia ni starehe. Hii dunia hii ni starehe fupi. Wa khairu mata'iha almar'atu salihah, na bora ya starehe yake, mapambo yake ni kumpata mwanamke mwema. Nitamtaja mbele mwanamke mwema anakuwaje, anakuwa na figa 8 au anakuwa ana rangi fulani black beauty au sijui hivi anakuwaje, nitataja namna ya mwanamke mwema katika Uislamu. Almuhimu, hadithi zote hizi zinaashiria juu ya jambo la himizo la ndoa. Sasa siwezi kutangaza biashara bila kutaja bidhaa nzuri ya kuinunua katika hizo. Kwa hiyo hapa kuna dakika 5, zikiisha mtaniambia, lakini nitataja katika jambo la uchumba sifa za mke. Wewe sasa hivi ukitaka kuoa mwanamume utizame hizi sifa, alafu zipime, analysis mfanyie. Anazo? Ya kwanza hana, ya pili hana, ya tatu kutoka muhadhara wa mbele bwana mimi naendo basi, tushamalizana. Na mwanamke pia nawaribia, eh? Na mwanamke pia zitizame, nitataja sifa za mume, mume ambaye anapaswa akuoe, alafu tizama anazo. Ukiona hana, kakae katika msala leo msahau, muombe Allah bwana nisahaulishe huyu mtu nisimkumbuke tena.